Nimeamka asubuhi nikapata mafungu mawili. Nikaona hiki chakula kinatosha nione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kanipa mafungu mawili na haya yanatosha mchana wa leo.
Amina.
Yanatosha. Sikia nikwambie, yanatosha.
Amen.
Yanatosha. Mungu analihubiri kanisa kwa staili tofauti tofauti. Ulitegemea wanakuja wasuti, wanakuja wasinga angamia, wanakula asali na nzige, injili inakwenda.
Amen.
Hakuna wasuti hapa. Hapa ni shati ya kitenge, injili.
Amen.
Shati ya bugujero, injili. Kiatu cha 3,000, injili. Lakini leo hapa ukinipigia wastani hapa ukosi karibu. Ukinipigia na kasimu hapa niko nako ndio napiga kama kwenye laki 4 na nusu. Leo kidogo iko juu. Sasa ile bugujero kidogo. Maana nilikuwa nakuja na naambia mama haya, ya bugujero hii injili. Leo kidogo iko juu.
Amen.
Mtu anataka simu mfukoni. Bwana ameipandisha gharama leo.
Amen.
Nimempanda gharama. Wanakuja akina Yohana Mbatizaji, wanavaa singa, wanakula asali, wanaishi pembezoni mwa mji, lakini Bwana ameweka ujumbe ndani yao. Na mimi nawaambia, sikilizeni, mimi sikuja kubahatisha, nimewaletea neno la Mathayo 3 mstari wa kwanza na mstari ule wa na kuendelea mpaka mstari wa 3. Ndio? Nisaidie kusoma.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika.
Akihubiri katika nyika pembezoni mwa miji ya Yerusalemu na Israeli.
Akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenena na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito ya Bwana. Mstari wa 4.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Hii ilikuwa ni staili ya Mungu kulirudisha taifa la Israeli kwenye toba ya kweli. Aliona nikipeleka hawa wanaovaa kanzu, wanavaa na vilemba vikubwa na kupita masokoni na kusalimiwa, hawatapokelewa. Wacha nipeleke mtu wa stahili nyingine. Akampeleka Yohana kwa stahili ya singa za ngamia. Kuna watu ndani ya kanisa wanataka kuhubiriwa na watu waliovaa suti na watu waliokuja na magari nje ya kanisa, lakini wakasahau kwamba Mungu ana njia 10,000 za kuokoa. Mungu anaweza kaleta mtu kutoka Moshi kwa miguu pasipo gari na akaja kuhubiri injili ukaokolewa. Yohana akahubiri ujumbe wa toba, na mimi leo ninakuhubiri ujumbe ule ule, ujumbe wa toba. Tubuni mrejee. Wale ndio kwa nao hapa sina mashaka. Wale ndio kwa nao hapa Bwana amewatakasa, Bwana amewasafisha na Bwana amewapa kibali. Ujumbe huu nimeuleta tushiriki pamoja na wale ambao hawakubahatika kushiriki pamoja na sisi katika ibada ya juma la uamsho, kwamba yanyosheni mapito ya Bwana. Muda wa kuwa na Ukristo wa kuigiza umepitwa na wakati. Sasa inapaswa uwe dhahabu iliyosafishwa na kutakasika. Wakristo wengi wanajiita kwamba ni Wasabato. Wasabato hawa ndio wanaoni.
Mungu. Wasabato hawajawahi kuokoka. Wasabato hawajawahi kuwa Wakristo. Wasabato ni wachanganyikeni. Wasabato ni wale ambao siku ya Sabato kama leo, Sabato ibada ikiisha mchana, wakienda hawarudi kanisani, wanakwenda kuangalia mipira, wanakwenda kuangalia nini ile bwana, wanakwenda kuangalia internet, wanakwenda cafe, wanakwenda kustarehe katika sehemu mbalimbali, maana Mungu wao ni wa Sabato, Sabato ya saa 5 mpaka saa 7. Mimi nakuletea Mungu wa Sabato full time. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema jambo zuri sana. Kuna watu wanadhani kwamba dhambi ni usizini, dhambi usiibe, usiseme uongo. Lakini sikilizeni niwaambie watu wa Mungu mliokusanyika hapa leo, kama kuna dhambi itakayowakosesha walio wengi ufalme wa Mungu ni Sabato. Sabato itawakwamisha wengi, hawatauona ufalme wa Mungu, kwa sababu Sabato watu wameichukulia kama ni siku ya kufanya mambo yao, wala si ya Mwenyezi Mungu. Wanakuja wamekaa ndani ya kanisa, wanaplani biashara, wanaplani ukahaba, wanaplani kila biashara, wanaplani kila uovu. Na watu wengine siku ya Sabato, kwa kuwa siku nyingine wamebanwa ni watumishi, siku ya Sabato ndio wanakwenda magesti, siku ya Sabato ndipo wanakwenda kwenye mabaa, siku ya Sabato ndio kutunga kila uovu duniani. Tubuni mrejee, yanyosheni mapito ya Bwana, maana Bwana anakuja. Rafiki, nataka nikwambie, wakati umefika, saa imefika, anayekwenda mbinguni ajulikane na asiyekwenda ajulikane. Wakati umefika wa kupambana kufa na kupona, kuiokoa nafsi yako. Iponye nafsi yako. Kama umewaambia watoto hawasikii, umemwambia mama hasikii, tafadhali sana tafuta kijiji cha jirani uponye nafsi yako kuliko mwangamie wote. Kanisa linapoharibika, kanisa linapochafuka, hata wanyama wasiokuwa na hatia wanapigwa. Hata miti isiyokuwa na hatia inaangamizwa, maana jicho la Mungu ni ndani ya kanisa lake. Uliza mataifa yaliyoangamizwa, ni kwa sababu kanisa lilimuasi Mungu, na kwa sababu tegemeo la Mungu ni ndani ya kanisa. Alipoona amekosa hata mmoja, Mungu akaangamiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Nataka nikuambie na unisikilize, mtu wa Mungu, inawezekana wewe ukawa sababu ya mji wa Rombo kutokubarikiwa. Inawezekana wewe ni sababu ya kanisa hili kutokukua kiroho. Na mimi nikitoka hapa nitamwambia Mungu jambo. Baada ya mimi kuondoka hapa, ukaendelea na mambo yako ya kulikwamisha kanisa, nitamwambia Mungu akutandike. Haitawezekana. Huu ni wakati wa hatari, ni kilio kikuu, ni loud cry, watu wa Mungu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sauti itokayo Rombo Mkuu. Somo langu la kichwa linasema sauti kutoka Rombo Mkuu. Hii ilikuwa sauti kutoka misitu ya nyika pembezoni mwa Israeli, lakini mimi nakupa sauti kutoka Rombo kwamba wewe uokolewe na familia yako. Na sikiliza nikwambie, kuna wazazi wengine familia zao, wale watoto wako hapo walima asubuhi hapa, wale watoto wa PF wamevaa mavazi. Kuna somo nilikuwa nasema jana kwamba watoto wengine watawazuia wazazi wao wasiende mbinguni kwa sababu wazazi wao waliwaruhusu watoto wao kuangalia ma TV, matamthilia na mapicha mengine yasiyokuwa na maana, hata wasipate muda wa kusoma Biblia na kumwomba Mungu. Na wazazi Changia kununua zile nguo, alafu unakwenda mbinguni, mtoto anashika mguu anasema, mama, hapana, wewe ndiye uliyesababisha mimi nikavaa mavazi ya kuaibisha. Mama, wewe ndiye ulisababisha mimi kuangalia televisheni na mapicha ya ajabu. Wewe ndiye ulichangia. Ungelijua mama, ungelijua baba, ungelikataza mapema, huenda ningeokolewa na ungeokolewa. Sikieni sauti kutoka Rombo. Ule muda wa upuzi na ujinga umekwisha kupita. Bwana anataka kuamsha upya. Bwana anataka akufanyie jambo katika maisha yako upya. Sauti kutoka kanisa la Rombo. Bwana anasema, YATENGENEZENI mapito, yanyosheni mabarabara yaliyokuwa yamepinda. Makwaya yetu haya, mkae kwa Bwana, msafike na mtakasike. Maana wakati mwingine wanakwaya hawa wanakuja hapa, wana biashara zao nyingine, kinakuwa ni kikundi kingine ndani ya kwaya. Wakija hapa wanaimba nyimbo zenu, Mungu anasema ni makelele kama mlipita huku, lakini kama mlikuwa sahihi, nyimbo zenu ni utukufu mbele za Mungu. Ninawaambia ujumbe wa leo, yanyooshe mapito ya Bwana, tengeneza mahali pasipokuwa na njia. Rafiki, inawezekana katika pitapita yako, enenda yako, kuna mahali umepindisha njia ya Bwana. Hatumtolei Mungu sadaka, hatutoi zaka, tunakula. Mchungaji mmoja aitwa Blessed Ruguri akasema, ukivaa nguo, ukavaa suti, ukavaa shati kwa pesa ya zaka, umevaa ngozi za watu, umevaa ngozi za watu, maana hukumtolea Bwana. Rafiki, sikiliza nikwambie, sadaka ni shukrani. Hata mimi binafsi najihubiri hapa leo kwamba nianze kumtolea Bwana, nitoe zaka na sadaka, maana ni mpango wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda Yohana kwa staili hiyo, na mwitikio wake ulikuwa ni mkubwa. Anasema watu wa Yerusalemu walikusanyika na wapembezoni ya Israeli walikusanyika kwa ajili ya wito wa Yohana, tubuni mrejee, tubuni mrejee. Hebu wakati nataka kuendelea kusoma fungu moja, Isaya 58 na mstari wa 6 hadi 11. Nisaidie kusoma hapo, ndipo nikupatie fungu jingine. Isaya 58 mstari wake ni wa 6 11, na mtu mmoja asaidie kusoma. Makamanda mko hapa?
Anasema
Ndio.
Isaya 58 fungu la
6 mpaka 11.
Okay, anasema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Ndio. Ndio.
Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Ndio.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma nyuma ukulinde.
Ehe.
Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo katika kati yako, wala kunyoosha kidole wala kunena maovu.
Ndio. Kati yako. Ndio.
Fungu la 10. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
Ndio. Ndio, na kiwi. Asante, tuachie hapo kidogo. Kunyoosha njia ya Bwana, kunyoosha mapito ya Bwana. Kanisa limesahau wajibu wake. Kanisa limepoteza wito wake. Leo kanisa tunajifungia sisi wenyewe humu ndani. Hapa ndani nimekuta rafiki zangu watu wa Musoma ndio wamekusanyika wengi hapa. Wachaga ni watatu mko hapa. Lakini wajibu Kanisa ni kumkusanyia Bwana kanisa kutoka nje ya sisi wenyewe, ni kuwaleta watu kutoka kaskazini, kusini, magharibi na kote, tuwakusanye kwa ajili ya Bwana. Tunawapataje watu hawa? Tuwakunjulie wahitaji mikono yetu, tuwapelekee wenye shida mahitaji, tuone wagonjwa tuwasaidie, tuone walio na shida mbalimbali tuwasaidie, alafu tuwahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini leo kanisa, watu leo wanakusanyika, wanabaki kulumbana kanisani, wanalumbania vyeo. Mimi mzee wa kanisa, mimi mkuu wa huduma, mimi shemasi mkuu. Ndio kazi mliotumwa hiyo? Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kuwakunjulia mikono, maana wale watu kule nje wanahitaji kuokolewa kama unavyohitaji kuokolewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikuambie, asiyehubiri Injili hata ukanyaga ufalme wa Mungu, maana ni mchoyo na wachoyo hawataingia mbinguni. Mji wa Rombo umeambaamba, mji wa Rombo umeambaamba. Kunahitajika makamanda ndani ya kanisa la Rombo. Warombo waokolewe, Warombo waache mitambiko, Warombo waache misalaba, Warombo waache mila na desturi. Na ni juhudi Bwana ameziweka kwako, utoke ukaangaze nuru, maana nuru yako imewadia kwa jina la Yesu. Haleluya! Niangalie sura yangu hii. Nimechukia. Nimechukia. Unapiga makande, unatembea umeshiba tu na vibuyu vya maji, unakula wali umeshiba, unakula nyama za kuchoma, unasahau kazi aliyokuumba. Sikia nikwambie, mimi nimefanya kazi ya uinjilisti na nimewaambia watu hapa, nimekaa jela kwa ajili ya kazi ya uinjilisti nchini Kenya. Na sio hilo tu, nimeshakoswa kupigwa na vitu vizito kwa sababu kuokoa roho za watu. Sikia nikwambie, hukuitwa kukaa, hukuitwa kuchakaza viti vya kanisa, hukuitwa kuchakaza masuruali humu ndani. Umeitwa soli ziishe barabarani. Kwa jina la Yesu ukaifanye kazi ya Bwana, Bwana aliyekuokoa.
Amen.
Kama usingehubiriwa wewe, ungeingiaje humu ndani? Mimi nisingehubiriwa, ningeingiaje hapa ndani? Na wewe unakaa na uchoyo na hiyo injili, wenzako wataokolewaje? Yanyooshe mapito ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana, wachani malumbano ndani ya kanisa, kaifanyeni kazi ya Bwana. Kanisa likikosa kazi ni kusemana, ni kuzodoana. Ile suruali, ile kiatu, kale kagauni, yani hakuna jingine, ni kusema hili na lile na lile kule na lile, maana hakuna kazi. Sikia nikwambie, kanisa likianza kwenye kazi ya Mungu wanauliza mafungu. Mama mwalimu, lile fungu linasema ukigeuza mguu wako unapatikana wapi? Maana huko kapigwa swali gumu huko. Mama mwalimu anapigwa haraka haraka. Mtumishi wa Mungu Isaya 58:13 anaandika. Fungu la ubatizo unapatikana wapi? Pale ukipata pale Yohana 3 na Nikodemo anaambiwa ukibatizwa, anaandika, maana ana wajibu wa kwenda kupeleka injili kwa watu wengine. Kanisa leo mnatafunana nyama wenyewe. Mama mchungaji, unamwona mama mchungaji, hey, ndio kazi uliotumwa hii. Yule mama ana gari anaringa yule. Ndio kazi uliotumwa. Ukiweza kununua nguo ya gari ununue, mwenye wivu azimie. Haleluya! Nunua gari jingine, mwenye wivu afe. Kwa jina la Yesu. Watu mnabaki maana hamna. Wanajua kweli kweli si kazi iliyotuleta duniani. Kazi ni Injili. Haleluya. Kazi ni Injili. Mnakaa kwa sababu suti za watu mko kanisani. Sikiliza nikwambie, mali zako ulizo nazo na vitu vyote ulivyo utaviacha hapa duniani. Kuna siku moja kutachimbwa shimo, itachimbwa shimo, alafu atakuja pale mchungaji anasema leta beleshi, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu.
Watu wa familia njoo mweke udongo, alafu washiriki saidieni kufukia pale, alafu wanaondoka wote, wanakuacha pale. Hakuna gari, hakuna suti, hakuna ndugu atakayebaki siku ile ya mwisho ikifika kwako. Lakini kama ukitenda mema wanakufukia, unabaki na malaika wa Bwana. Haleluya! Unabaki na malaika wa Bwana, anakuambia siku moja parapanda italia, utafufuliwa. Ifanyeni kazi ya Mungu, yanyosheni mapito ya Bwana. Kwa Bwana hakuna ubisho, kwa Bwana hakuna VIP. Wote tu watenda kazi katika shamba la Bwana.
Amina.
Leta ubisho kwenye injili, ubisho. Mimi naikuhubiri hapa, nikupa CV yangu uweza kukimbia. Sio na ruka ruka, ukigeuka basi mtu mzuri. Hatari kweli kweli. Fika Moshi mjini pale uliza Master Maro ndani. Mimi ni master Taekwondo combat. Ninaheshimika Moshi mjini nzima mpaka vituo vya polisi. Lakini kaona hakuna sababu, kazi nzuri kumtumikia Yesu. Yenye baraka tele. Hapa na kupiga injili. Kiatu cha jero, suruali na kupiga injili. Unampokea Yesu. Unameza nguchu moja moja tu. Unameza tonge moja baada ya nyingine. Mpokee Yesu kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya. Mnakaa kupiga umbea umbea tu, mara maparachichi. Yaani ukishakosa kazi ya Mungu mpaka magorongondo mnayaongea, mijusi. Yaani osheni mapito ya Bwana.
Amina.
Kuanzia leo unapoisikia sauti kutoka Rombo na wazee wa kanisa mwamke, mliniachia kanisa. Nyie ndio Bwana anaotaka mtumikie. Wazee wa kanisa ni suti au ni viatu? Mnaniachia mimi kanisa, mgeni natangaza mimi mwezi na thoni. Hicho ni kipare, hamna aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, nataka kidogo. Hebu tuimbe kale kawimbo. Unajua siku moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinasema, ningelikuwa na mabawa ningeruka upesi Bwana wangu kukutafuta milimani, mabondeni. Lakini sasa leo nakupatia kawimbo kidogo. Tuimbe kale kawimbo ketu beti mbili na watu wa Mungu tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tubarikiwe, afu nikupe dawa nyingine tena tufunge somo letu. Shika mic. Haya, tuimbe, tusome, tuimbe kidogo.
Namtegemea
Ah, no. Kwanza 138. Ndio wimbo nataka tuimbe. Tubarikiwe na
kote.
Imba kwa furaha, maana injili ni sawa.